Habari na karibu mtazamaji wa Bantu TV. Hii ni highlights ya michezo kutoka Bantu TV na ninakusogezea na kukujuza mambo mbalimbali kuhusiana na michezo ndani na nje ya nchi. Ni mimi Hairun Shabani. Nikukumbusha, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Instagram pamoja na Facebook, na pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele. Tuanzie hapa, tetesi za usajili wa mshambuliaji wa Gor Mahia ya Kenya Jacques Tuyisenge zimezidi kushika kasi, ambapo vyombo vya habari nchini Kenya vimeripoti taarifa ya wakala wa mshambuliaji huyo Patrick Gakumba kukiri kuwa na mazungumzo na uongozi wa Yanga. Ila bana, wakala Gakumba amesema mteja wake yuko tayari kutua Yanga, lakini anahitaji Yanga imlipe mshahara ambao ni mara tatu ya ule anaolipwa na Gor Mahia, na mshahara anaolipwa kwa Gor Mahia ni zaidi ya shilingi milioni 5. Hivyo Yanga itabidi imlipe milioni 15 kwa mwezi. Je, Yanga wataweza dau hilo? Yetu macho, acha tusubiri kama Tuyisenge atatua Bongo. Tukiachana na Yanga, tunahamia upande wa wapinzani wao. Kwa mara ya pili mfululizo, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi na nahodha John Bocco kwa mchezaji bora wa mwezi. Naona Simba inazidi kupanda kileleni aisee, hasa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Tuelekee huko barani Ulaya. Klabu ya Tottenham imetinga fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya baada ya kuifunga Ajax kwa magoli 3-2. Hivyo Tottenham itacheza fainali dhidi ya Liverpool.